Kaimu mrajisi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA Mohamed Hamis Mtumwa amewataka watumishi kuzingatia mafunzo yanayotolewa kwa lengo la kuwajibika katika kazi zao. Akifungua rasmi mafunzo elekezi kwa watumishi wapya wa serikali, amesema lengo la serikali kutoa mafunzo hayo ni kupata watumishi walio bora katika uwajibikaji wao pamoja na kuelewa haki zao za msingi.
Tusitumie sana siku tatu hizi kwa uangalifu sana, kwa umakini wa hali ya juu, ili tukiondoka hapa tuwe ni watu ambao wamebadilika kutoka kule tulikokuwa, kuwa kwamba ni wafanyakazi ambao wamepata mafunzo ambayo yatakwenda kuzigeuza taasisi zetu kuweza kutoa huduma bora kwa kuzingatia miongozo na taratibu zilizokuwemo katika utumishi wa umma. Kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara zenu imetumia pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba watumishi nyinyi mnapata nafasi hii ya kuwepo hapa katika mafunzo haya. Niwaombe sana tusitumie vizuri siku tatu hizi kwa lengo la kujua kwamba serikali imetumia pesa hizo, na pia na wafanyakazi wetu hawa waje hapa wapate mafunzo haya, ili lengo la serikali la kupata watumishi hapo watakuwa wanafanya kazi kutumia taratibu na miongozo ya utumishi wa umma liweze kufikiwa.
Akitoa mafunzo hayo, afisa msaidizi idara ya mafunzo mafupi na kujenga uwezo kwa watumishi wa umma Hassan Jumaisa amesema ni vyema kwa watumishi kuwa waadilifu katika taasisi zao kwa kutii sheria na miongozo na taasisi hizo.
Mtumishi wa umma asiyetii sheria, kanuni, matoleo na miongozo atakuwa amevunja maadili na miiko ya utumishi, na hatua za kinidhamu zinastahili kuchukuliwa juu yake. Ukienda kwenye kifungu namba 9 cha sheria ya utumishi wa umma kimeeleza kwamba mtumishi yoyote ambaye ataenda kinyume na utaratibu huu ambao tumeueleza hapo juu, maanake huyo atakuwa amekiuka maadili na miiko ya kiutumishi. Lakini pia tutasikia mengi kwenye utumishi wa umma. Yaani wakati tunatekeleza majukumu yetu tutasikia mengi, kwa sababu ndo kazi ya sikio. Sikio la kazi ya kusikia. Lakini si kila unachokisikia wewe ukiseme. Kuna mambo unatakiwa uwe na kifua kipana cha kuyahifadhi. Yaani mambo mengine uyaache hapo hapo. Sio umetoka kazini tena habari zote mitaani. Manake utakuwa umekiuka sheria za utumishi wa umma, hazikutaki ufanye hivyo. Kanuni za utumishi wa umma hazikutaki ufanye hivyo. Lakini pia matoleo na miongozo ya utumishi hazimtaki mfanyakazi kutoa taarifa ambazo hakutakiwa au hana mamlaka ya kufanya nini? Ya kuzitoa.
Sambamba na hayo, Hassan amewaomba watumishi hao kuwa waadilifu katika kazi zao na kuepukana na rushwa.
Pia kutokupokea zawadi au hongo kwa maana ya rushwa, lakini pia kuwa mwaminifu katika utekelezaji wa majukumu ya kazi. Tunatakiwa tuwe waaminifu. Nilisema pale awali kwamba tunafahamu changamoto za ajira zilivyo. Mimi sitaki kuamini kwa nafasi ambayo mimi nipo kwamba mimi ndo na deserve kupewa hiyo nafasi. Sitaki kuamini. Kati ya watu ambao tulifanya interview, naamini kuna watu ambao wana uwezo kuliko mimi. Kwa hiyo hivyo hivyo naamini, sijui kwa nyinyi, maanake kila mtu anajijua yeye alipo. Pengine wewe una uwezo zaidi, lakini mimi ninachoamini kwamba Mwenyezi Mungu kajalia tumepata hizi nafasi. Lakini pia serikali imepeleka ile imani kwetu sisi kwamba imetuamini serikali kutupa hizi nafasi. Tujitahidini watumishi tuwe waaminifu katika kutenda kazi zetu, ili mwisho wa siku serikali isije ikajuta kwa nini imetuajiri. Kitu ambacho kinakuwa kigumu kidogo. Kwa sababu gani? Kila binadamu ana interest zake. Kwa katika utekelezaji wa majukumu yetu tuwe waaminifu, zile interest tuziweke pembeni, japo haziepukiki. Tumefahamiana vizuri? Haziepukiki maana yake. Lakini zile interest ziwe zaidi kwa ajili ya kujenga utumishi wa umma.
Mafunzo hayo yamefanyika katika Chuo cha Utawala wa Umma IPA na kushirikisha watumishi kutoka taasisi mbalimbali za serikali. Latifa Yusuf, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.